Yetu akaitishwa ID. ID alikuwa iko nayo, akaulizwa naye pia date of birth. Msichana alianza kujiuma, akasema I forgot, I forgot, I forgot. Akaambiwa okay, yeah, tell us which year you are born. Msichana pia akaanza kujiuma, month akajiuma, date akajiuma. Yani ulizaliwa mwaka gani? Basi tuambie tu mwaka gani ulizaliwa. Msichana hajui. Tarehe wajua? Sijui. Mwezi sijui. Usherekee birthday wewe? Sema nimesahau kabisa kabisa. Haya, full name yako? Ile full name pia naye anataja jina moja, ile jina la kwanza peke yake, yale majina mawili kule mwisho hayajui. So it is what it is, ladies and gentlemen, na leo tunataka tuongelelee kuhusu story za Kemboi again, na siku zote nitarejelea wala sitachoka kusema kwamba Kemboi si mtu mbaya, na Kemboi kuitwa mtu jina Kemboi ni jina ambalo kama lilibatizwa mtu ambaye ametoka kwa sponsor wake ama ametoka kwa mwajiri wake na kujiajiri mwenyewe kwa njia zake zile ambazo yeye yaona ni sahihi. Na hivyo basi kuna blanda ambayo inaendelea ama kuna mchezo mbaya ambao unaendelea, na kwa sababu tayari mmoja wao kisha mramba, hivyo basi hatutakuwa wagumu kuelezea hili jambo, kwa sababu nimeona watu wengi wameweza kuliinsist, lakini pia mimi nimefuatwa nikaambiwa, KG, tafadhali ongelelea hili swala kwa sababu wakicheza watadakwa wengi zaidi. So ladies and gentlemen, let me talk about QID, Qatar Identity Card at Qatar International, Qatar Identity Card. This is QID, hii ndio nimeleta hapa. So this a big problem in Qatar. Yani hii ina shida kubwa sana Qatar, especially kwa makemboi. Makemboi wengi ambao wamekemboi ama wasichana wengi, madada zetu wengi ambao wametoka nje kwa ajili zao ili wajipe kipato chao kule nje, ambao wanang'ang'ana kiukweli kabisa, wengi wao hichi ndo kitu ambacho hawana. Sasa kwa sababu hichi ndio kitu ambacho hawana, there are some places ama there are some areas ambao wanahitajika wafike, na kwa sababu those areas wakifika bila hii hawaruhusiwi kuingia, ama polisi akiwapata on those areas, once akiwauliza hii kitu wanakuwa hawana hii kitu. Sasa most of them, kule mahali ambako wanataka kwenda ni place ambayo ni lazima watu wafike, ama yeye ana ulazima kwamba afike, na most of these places is such places like let's say hotels, and this is hii inaenda kwa wale watu wengi ambao wamedate, wale watu wana date, yani let me talk about a relationship in Doha Qatar, ambao wanachukuana wakipelekana zao hotelini kwa sababu ya kujamiana ama kufanya mapenzi ndani ya mahoteli. Most of the hotels wanaitisha hii ID. Azo ukishafika hotelini pale reception wanaitisha ID ili waifanyie scanning, alafu wakuregeshea ID yako. That's what I got to know. Mimi sijafika huko, lakini hiyo ndio habari ambayo nilipewa. So there is this lady from Kenya ambaye alitoka vizuri kwake, ili kwa sababu alikuwa amepata dating na jamaa wake, na jamaa wake alikuwa Mkenya pia the same, na kwa sababu alikuwa ameahidiana kwamba aende zake hotelini, hakuwahi mwambia ukweli huyu jamaa ya kwamba yeye ni Kemboi. Alimwambia tu ya kwamba okay, we'll go. Yani walipatana kwenye online dating, na kwa sababu huyu msichana hakuwa yataka yule jamaa ajue ya kwamba yeye ni Kemboi, alimwambia tu ya kwamba okay, tunaweza tukaonana maskani fulani na fulani na fulani, na kwa sababu they were supposed to use a metro line that time, yani train walikuwa wanafaa watumie train, na kama unavyojua Doha train yake sana sana nyingi ni underground, of which kule kwa underground pia kuna mapolisi kwa kila station, na kila polisi kila station ambayo akiona mtu tu hivi, sio wote wanaulizwa ID, lakini polisi anaweza kuona hivi akakushuku, akakuita, akakuuliza ID. Once akishakuuliza ID anachukua, anascan, akiona iko valid na kuregesha ID yako na wewe unaenda. So hiyo ndio ilikuwa ni system. So huyu msichana kiukweli kabisa hakumwambia huyu jamaa wake kwamba yeye ni Kemboi, alimwambia tu jamaa wake wanaweza wakaonana. So that day ambao alikuwa ameamua kuonana, alimwambia basi usisahau, huyu jamaa ambaye ni mwanaume wake Mkenya pia the same, akamwambia usisahau ID yako kwa sababu we'll go a certain place ambayo tutahitajika IDs. So please make sure that you carry with you your ID, QID that is, ikama wanavyoita watu wa Saudi Arabia kama sikosei. So maskini msichana kweli akaona hana ID na lazima apatane nayo jamaa, so ikabidi atafute mtu ambaye anafanya kazi ya security, yani mwenzake ambaye anafanya kazi ya security. Na kikweli huyu mwenzake ambaye anafanya kazi ya security ni mtu ambaye anafahamiana vizuri, yani ni mtu ambaye ako karibu, mshikaji wake wa karibu, in a way that hakuna venye angemkataza. So akampigia simu ile beshte yake, beshte yake akamwambia basi pitia job uje uchukue. Akaenda kazini, akaenda akachukua taxi, akaenda mpaka kule kazini kwa yule msichana ambaye ni security, akaenda akachukua ID ya mwenzake, akachukua ID ya mwenzake, akatoka akaenda zake kuna jamaa wake. So akapanda metro wakiwa wawili sasa, huyu jamaa Plus huyu msichana wetu kutoka Kenya, wote wawili wa Kenya. Walipofika kwa metro station ya kwanza, ya pili, alipokuwa shuka anataka kwenda juu sasa watoke kule underground, wakapatana na polisi, of which yule polisi aliwashuku tu, akawaita akawaambia, "May I need your IDs?" So msichana alikuwa na wasiwasi sana kutoka kwenye expression ya sura yake, alikuwa kama ameshtuka shtuka sana na wasiwasi yule kwamba hayuko sure, yani amebabaika sana kwa ufupi. So ile polisi pia akamshuku zaidi. Jamaa akatoa ID yake ikakuwa punch. Ilipokuwa punch, jamaa aliulizwa tu, "Which is your date of birth, yani ulizaliwa mwaka gani?" Jamaa akasema tu my date of birth, akaitaja tu 19 plus what hivyo. Aya, akaambiwa okay, ikaangaliwa pale, okay, date yako au date birth yako ni hii na hii na hii. Akaambiwa okay, chukua ID yako. Aliulizwa swali moja tu, hakuulizwa jina, aliulizwa date birth yako ni gani, yani siku yako ya kuzaliwa ni gani. Jamaa alijibu tu frequently, akamwambia, ah, mimi siku yangu ya kuzaliwa ni bla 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 bla. Ah, twende kwa msichana sasa, maana ID zote zilikuwa zimechukuliwa, ikakuwa punched ya jamaa mwanzo, akaulizwa ID namba yake, akaulizwa date of birth yake, akajibu sahihi, akapewa ID yake. Ah, twende kwa dada yetu, akaitishwa ID. ID ilikuwa iko na akaulizwa naye pia date of birth. Msichana alianza kujiuma, akasema I forgot, I forgot, I forgot. Akaambiwa okay, yeah, tell us which year you are born. Msichana pia akaanza kujiuma, month akajiuma, date akajiuma, yani ulizaliwa mwaka gani? Basi tuambie tu mwaka gani ulizaliwa. Msichana hajui. Tarehe wajua? Sijui. Mwezi sijui. Usherekee birthday wewe? Asema nimesahau kabisa kabisa. Aya, full name yako, ile full name pia naye antaja jina moja, ile jina la kwanza peke yake, yale majina mawili kule mwisho hayajui. Polisi alimwambia, "Tell us the truth, is this your ID?" Msichana alianza kuangalia chini hivi akijipiga piga chini. No, tell us the truth. Jamaa naye akaulizwa, "Tell us the truth, hii ID ni yake huyu?" Jamaa akabidi aseme tumepatana juzi, lakini I guess ni ID yake. Msichana akaambiwa, "Where are you working? Which is your company? Kampuni yako ni gani?" Msichana akasema, "I work as a security." "Okay, we understand you work as a security, but which company?" Msichana pia hajui kampuni ambayo afanya kazi. So akaambiwa hii ID si yako, kwa hivyo utaenda utaelezea mbele mbele hii story kuhusiana na hino ID. Na hivyo ndo msichana wetu alidakwa, akachukuliwa, akapelekwa ndani ili enda akajibu mashtaka kuhusiana na ID. Na hicho tatizo sasa linakuja hapa kwamba sio peke yake ambacho kitamramba, yeye kimemramba tayari, na yule mwenye alipiana ile ID pia yuko njiani pia kinaendelea, ambacho yeye kitamramba very soon, kwa sababu hii ni story ambayo ilitokea juzi tu, na I'm very much sure yeye ambaye ameshikilia ile ID ama yule the owner of that ID pia na vile vile kitafanya nini, kitamramba very very soon. So ladies and gentlemen, hii ni kitu ambacho nataka sana yeyote ambaye atapata na hino video ama yeyote ambaye ataonana na hino story ambayo naelezea hapa, make sure ya kwamba anachukua hino video anaisambaza kwa uharaka wepesi sana, no matter the country that you are. Hata kama wewe uko Kenya lakini unatumia ID ya mwenzako. I remember there was a time nikiwa Kenya mimi before nipate driving license yangu, I used to use my brother's driving license nikitoka na gari. Unatoka na gari ya kukodisha tena, lakini unatumia driving license ya brother yako kwa sababu tu mmefanana. Alhamdulillah sikupatana na majanga yote, lakini in case something happen ama in case kitu yote ingetokea pale, ingekuwa mimi nimejichoma na yule brother yangu mwenye nimetumia license yake pia naye nimemchoma pia vile vile. So ladies and gentlemen, wewe ukijua kama wewe umetoroka ndani ya nyumba na ni maokoto ndio amekufanya wewe utoroke kwenye ile nyumba kwa sababu ya mateso ya mwajiri wako, ama you have your own reason, I'm very much sure. No need of you hii stories za ndani ndani huku na huku na huku mpaka uchukue ID ya mwenzako. It's very dangerous kwa sababu utajichoma wewe mwenyewe ambaye ni Kemboi, na mwisho wa siku utamchoma yule mwenzako ambaye umechukua ID yake, na bado yeye anaweza kuwa penalized akapelekwa nyumbani, na wewe pia ukakuwa penalized, ukakuwa deported, ukapelekwa zako nyumbani. So it's very bad na si kitu mzuri sana kabisa kabisa. So you can just imagine ya kwamba huyu msichana yeye alifikiria kambe kama anasaidia mwenzake tu, na I'm very much sure kwamba hakuenda mwambie yule mwenzake ampe ID kwa sababu yataka kwenda outing ama anataka kwenda dating na mwenzake. Lazima alimpa ile ID akisema kwamba amepata job fulani, of which ile job anafaa apeleke ID ama akapresent ID kule, kwa sababu aseme ya kwamba anataka part time work. Na hata kama ni mimi na ni rafiki yangu ambaye nimemjua, kuna ile unaweza ukahurumia mtu anakuja kwambia, mazee, mimi niko na 6 months sijapata job, niko na 6 months nimeketi tu kwa nyumba, natumika tu na Wagana na wa Nigeria wananitumia wakinipa hela tu, lakini for real sense sina pesa ya kwamba inaweza nisaidia. Unajua, unaweza kuwa na kile kiroho cha kusema acha nimpe imsaidie, lakini mwisho wa siku likienda likimpata la kumpata kule, ubaya wote utakuja kwako na kwake. Sasa wewe utakuwa hatarini, naye pia atakuwa hatarini. So nafikiri ni mfano mzuri nimeuleta Ukue maswala ya kwamba sijui ati unajua sasa kutakuwa na ile kasumba kwamba you can master the date of birth, you can master the ID number, you can master the name. Polisi si rahisi. Unajua sasa these guys, hawa polisi ambao wanaitisha hizi ID alfazaa, most of Qataris, wengi wao hawatakuuliza hata hizi vitu. Very, ni rare rare rare, yani kidogo sana. Mimi mwenyewe nishaulizwa pia sometime, napita kwa metro mahali unaulizwa, "Habibi, salamu alaikum." Alaikum salam. "Can I see your ID please?" Unamtolea ID, anaangalia hivi, anaipunch na kidole fulani ya hivi, anaipiga ti, anakuregeshea tu, hakuulizi lolote. But unapata there is a time that anakuita, "Habib, salamu alaikum." Alaikum salam. "Can I see your ID please?" Sasa wewe unababaika, akikuona umebabaika sana vile atakushuku pia yeye. Atajua kabisa, aha, hapa kuna kitu hapa. So ana punch ID, afa ana punch na kikuangalia, wako wawili mostly. Ana punch na yule mwingine anakucheki. Alafu nasikia anaongea Kiarabu, anasikia sasa, hebu muulize hivi na hivi na hivi. Unaulizwa jina lako ni gani? Unataja jina moja hapa, labda kuna majina manne ama matatu na jina. Akaambiwa full name, labda moja hulijui ama unayajua yote kwa sababu umeamark. Unaulizwa ID number unajibu. Unaulizwa let's say date of birth unajibu. Unaulizwa kampuni hujui ni kampuni gani, kwa sababu kwenye ID hakujaandikwa kampuni, imeandikwa tu Kiarabu, sponsorship yako, occupation yako peke yake. Pale unanaswa. Ukishanaswa sasa unajinasa wewe mwenyewe hatarini, na yule mwenye amekusaidia ID ambaye alikuwa ni msamaria mwema pia naye pia hatarini. Sasa nini? Inkuwa asante asante ya punda sasa, sio? It is what it is guys, it's KG Chipande, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Make sure that you subscribe, like and share this video.